Viongozi na wasomi kutoka jamii ya Wakisii sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweka bayana msimamo wake kuhusu shutuma dhidi ya mahakama ya juu, hasa Jaji Mkuu David Maraga na majaji wengine akiwemo naibu wa Jaji Mkuu Philomena Mwilu. Viongozi hao sasa wameangazia vitisho vya chama cha Jubilee dhidi ya Maraga, yakiwamo mashtaka yaliyowasilishwa kwenye tume ya mahakama na mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu, wakiongozwa na aliyekuwa balozi Erastus Mwencha kumradhi. Wamesema hatua yake Ngunjiri ni mojawapo ya njama ambazo inayotumia Jubilee kuhangaisha mahakama ya juu na majaji wake.
That what Honorable Ngunjiri was doing and others really don't have the backing of His Excellency the President, and more importantly, the Jubilee Party. So I think there are quite a number of questions lingering in the minds of the people, and it's high time His Excellency the President, for the sake of the unity of this country, to come out very clear and tell the Kenyans exactly what are his intentions, and more particularly the intentions also of Jubilee Party.
If our leaders were serious about the fact that they would ask their opponents to go to court, so they should go to court for only one answer. It tells you that there is some game that is being played, and this is going to take the country in a very dangerous direction.